Msindo ameuchanja mpira pembeni kwa Bruce Kangwa. Bruce Kangwa anamimina Majaro ndani kule, meka kwenye defense ya kwanza, ya pili inapokelewa na Shaban Idi Chilunda. Mwamuzi anasemaje? Anafunika mkwaju wa penalty. Gilbert Mrina kutoka Kilimanjaro anafunika mkwaju wa penalty kwenye dakika ya 12 ya mchezo. Shaban Idi Chilunda alimgongesha mpira Boniface Maganga katika mkono, na nyuma ya mpira ni Idris Mbombo Ilunga, na sasa yuko Dar es Salaam na Azam Football Club. Idris Mbombo Ilunga, tuone nini ambacho kinakwenda kutokea hapa dhidi ya Dani Mgore. Idris Mbombo Ilunga, haya Mbombo! Khalid Adam anaanza kupoteza nuru, mambo yanaanza kuwa magumu upande wa Biashara United, jahazi linazidi kuwa gumu, na hili ndio tukio ambalo Shaban Idi Chilunda alimgongesha mpira Boniface Maganga na Idris Mbombo Ilunga. Uzoefu wake anawalipa matajiri wa Chamazi Azam FC. Kipindi cha kwanza, hizi ni dakika 45 za kipindi cha pili, tayari kabumbu imekwisha anza. Mchezo muhimu huu kwa pande zote mbili, mchezo muhimu kwa pande zote mbili. Mimi ni Gharibu Mzinga, ninakupa simulizi mtanange huu. Mali katika nafasi, Idris Mbombo Ilunga alifanya Sudani, akafanya Zambia. Mwamba kutoka Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anakandamiza msumali wa pili, anaweka msumali wa pili, faida kwa Azam FC. Gari limewaka la Idris Mbombo Ilunga. Nani aliyesema Idris Mbombo Ilunga ni wa mchongo? Yuko wapi? Gari limewaka, Chamazi kumekucha. Sogea tena Pascal Msindo, Gaudens Pascal anaisave Tani Mgore, jaribu kwa mara nyingine tena, hii hapana. Pascal Msindo aliseti vizuri na guu la kushoto akaujaza ndani kule, lakini akakaa imara Tani Mgore. Zimbabwean finest, jaza ndani kule, cheza mpira Mbombo, hat-trick! Hat-trick ya tatu kwenye NBC Premier League msimu huu. Benchi la ufundi Madengo Omar kwenye wakati mgumu kweli kweli. Kumekucha Azam Complex, mashabiki wanaonesha hisia kubwa. Idris Mbombo Ilunga kama kawaida yake, mwamba huyu amekuwa na tabia ya kufumania nyavu anapo click, anapokuwa katika form. Gari limewaka, gari limewaka katika raundi ya pili ya NBC Premier League. Chazulu pia ameingia. Chazulu amechukua nafasi ya Idris Mbombo Ilunga. Ni foul imefanyika, amefanyiwa madhambi Gershon Kabeja. Hapana shaka Christian Ziga anaongea na mwenzio akishauriana, wakati wa Wilbol Maseke naye akiwapanga vizuri wenzie. Haya, Gershon wanapata moja Biashara United, wanapata bao moja Biashara United kupitia Gershon Kabeja. Assist ilitoka Ghana, akafunga vizuri. Tazama hapa, nayo assist imetoka Ghana kwa Christian Ziga, anafunga bao. Sospita pembeni, Teps Evans, Never Tigere Birisha mbele imepokelewa na King Kola, amefanyiwa madhambi na Salum Kipaga. Free kick ielekezwe lango la Biashara United. Madhambi mara 10 kwa Biashara United, mara 9 kwa Azam FC. Nyuma ya mpira yuko Never Tigere. Kipenga kimeshamruhusu Never Tigere! Msumali wa 4 Jahazi la biashara lipo Alijojo. Jahazi la biashara lipo Alijojo. Mambo ni magumu, kinachopepea ni bendera tu ya Azam FC. Tigere, king of set pieces. Na hapa ndo ilianza, alifanyiwa madhambi Rogers Kola, lakini makadirio mazuri ya kuvusha katika ukuta.